Nairobi County ina lose over Sh300,000 every day kupitia parking. And this is how it happens. Across the CBD, places kama Kimathi Street na Banda Street, kuna groups za parking boys wamechukua control. Wanakuonyesha parking na wanakuambia watasecure gari yako, then in return wanakuitisha do. And this is not official. Some of them wana work with rogue county attendants na security guards, meaning system inakuwa compromised kabisa. County officials wanasema kuna over 200 illegal operators na sometimes wanazidi even the authorized attendants. Parking ni one of the top revenue sources za Nairobi, but collections zinaendelea kushuka. Na motorists ndio wanaumia zaidi kwa sababu ukikataa kulipa the parking boys una risk gari yako kuharibiwa ama parts kuibiwa. Na wengine hata wanapea strangers keys za gari just to get parking. And this is not random. Kuna an organized system na kila street kuna chairman wenye wana assign zones na kucontrol nani anapata parking. County imejaribu crackdowns lakini problem bado iko. Arrests zinafanywa lakini within minutes wanarudi tena kwa sababu fines ni kidogo na enforcement ni weak. So, who really controls parking in Nairobi? The county government ama the cartels?